Kwa majina naitwa Dr. Madama Hosea, mganga mkuu wa halmashauri ya Babati. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2023. Leo ni maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Halmashauri ya Babati inaadhimisha katika kijiji cha Magugu, kata ya Magugu. Na kauli mbiu yetu ni kwamba jamii iongoze kutokomeza ukimwi. Kwa hiyo katika maadhimisho haya tunafanya tathmini ya mikakati ya kupambana na ukimwi kitaifa na kitaifa, ili kujitathmini na kuona namna gani tuweze kupambana na ukimwi na wapi tuweze kuongeza nguvu. Lakini katika maadhimisho haya tunaifikia jamii pana kuhakikisha kwamba inapata fursa ya kupima na kujitambua hali zake na ili iweze kuunganishwa na huduma, kwa sababu mwisho wa siku tunataka waunganishwe na huduma, na wale ambao wanakutana na maambukizi basi tunawafubaza, na matokeo yake tunapoweza kuwafubaza wakiwa kwenye matumizi ya ARV, tukifubaza wanakuwa hawana uwezo tena kusababisha maambukizi mapya kwenye jamii. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi wa kijiji cha Magugu, wananchi wa kata ya Magugu na kata za jirani kwa kushiriki kwenye maadhimisho haya. Wamefurahia huduma zilizotolewa. Tulikuwa na huduma za upimaji hali ya lishe, utoaji matone ya vitamini A kwa watoto miezi 6 mpaka miezi 59, huduma za damu salama na upimaji virusi vya ukimwi. Lakini kulikuwa na burudani za ngoma na mpira. Hizi zote zikiweza kuwaleta wananchi pamoja kufurahia huduma za upimaji na kuzipokea, na wale ambao wameweza kukutwa na maambukizi basi kuwaunganisha na huduma
Hali ipoje kitakwimu?
za CTC. Kwa kipindi cha mwezi Novemba mpaka mwezi Oktoba, mwezi Novemba mwaka 2022 mpaka Oktoba 2023, jumla ya waliopima VVU ni 39,327, na kati yao wanaume ni 15,290 na wanawake walikuwa 24,037. Kati ya waliopima 493 walikutwa na maambukizi, ambapo wanaume walikuwa ni 157 na wanawake ni 396, ambao ni sawa na asilimia 1.25. Ukilinganisha na mwaka jana, mwaka 2022, maambukizi yalikuwa ni asilimia 1.4. Ukilinganisha mwaka jana, asilimia ya maambukizi mwaka jana ilikuwa ni asilimia 1.4. Lakini kwa kipindi cha Novemba mpaka Oktoba mwaka huu, asilimia ya maambukizi ni asilimia 1.25. Yawezekana tunaweza kusema kama vile yawezekana tumeishusha kwa kiwango cha 0.5 hivi, lakini tunaendelea kuchukua hatua kuhakikisha kwamba tunapunguza maambukizi yawe chini ya kiwango cha asilimia 1.
Kana kata ya Magugu inaongoza. Daktari tu ameshindwa kusema kwamba kata ya Magugu katika kata zote 25 inaongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na umri ambao haswa wa vijana kuanzia miaka mingapi dokta amesema hapa, kuanzia 15 mpaka 49 ndio wako kwenye hatari ya kuambukizwa virusi vya ukimwi. Lakini cha muhimu kabisa ni kwenda kupima ili kujua afya yako. Zamani watu walikuwa wanaogopa sana, kipindi kile hata dawa hazikuwepo hizi za kufubaiza virusi vya ukimwi. Lakini sasa hivi ukikutwa na virusi vya ukimwi unaweza ukapata ushauri wa daktari ukaanza kupewa huduma, yani ile hata jirani yako asigundue. Lakini ukisema naogopa kwenda kupokea majibu, baadaye sasa utaanza kuumwa, hujui unaumwa nini, mpaka unaenda kugundulika uko hatua ya pili au hatua ya tatu. Kwa hiyo mimi ni washauri, niwaombe na niwasisitize sana, kupima mapema ni vizuri ukajua afya yako kabla ya kuanza kuumwa mara kwa mara, baadaye mpaka uje ushtukie afya yako imeshazorota. Lakini ukapima mapema, ukafuata ushauri wa wataalamu wetu, ukatumia dawa, ukaendelea kufanya kazi zako vizuri na maisha yako yakaendelea kama kawaida. Kwa hiyo niwaombe ndugu wananchi wa kata ya Magugu, kihalmashauri Magugu inaongoza. Zamani ilikuwa tunasikia ukimwi ukiwa mbali sana, lakini sasa hivi ukimwi uko majumbani mwetu, ukimwi tunaishi nao, hakuna ambaye hajaguswa na hili janga. Kama sio ndugu yako alikufa kwa ajili ya ukimwi, hata mtoto au nani, yani kila familia imeguswa na hili janga la ukimwi. Na tuishukuru serikali kwa sababu Ukishakutwa na virusi vya ukimwi, dawa hata kama hauna bima ya afya, dawa ni bure, kupima ni bure kuliko maradhi mengine.
Mimi naitwa Fatima Hamisi, mkazi wa Magugu. Nawahamasisha vijana kwa wingi wajitokeze katika kupima kujua afya zao na waepuke na ngono uzembe, na isitoshe na wawe waangalifu katika wapenzi wao, na kila mmoja anapojua na mpenzi wake aende naye katika kujua afya yake ili atulie na mmoja.
Unadhani vijana hawajatulia?
Hapana, wanaruka sana.
Wanaruka. Nini kinapelekea waruke sana?
Tamaa.
Kiaje? Hebu tueleze hapo.
Yaani unakuta mtu ana tamaa, unakuta mwingine ana tamaa, yani anaangalia maisha yake anayeishi, unakuta anashawishika na vingine ambavyo havipo, na mwingine unakuta mtu yani anashawishika katika mambo mengi.
Una lipi sasa la kuambia kwa ujumla vijana, wazee, wote kwa ujumla?
Kama wamama wajawazito na waume zao wapate kuhamasika kwenda kliniki na wake zao kujua afya zao na kuwafuatilia kiweledi ili wajue afya ya mama mjamzito pamoja na yeye pia. Na vijana na washauri wapate kwenda kupima afya zao na kujua hali zao. Pale utapojigundua una tatizo la virusi vya ukimwi, fuatilia huduma kwa wakati.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.